Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Wengi wanaisubiria kwa hamu sana ndoa ya huyu jamaa. Anaitwa Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi na Wasafi TV. Lakini pengine sio sisi peke yetu mashabiki na wale ambao tunafanya kazi ya media, bali hata wale wasanii wenzake pia wanaisubiria kwa hamu. Well, kipaza sauti cha Wasafi TV kikakutana na mchungaji ambaye pia ni mwanamuziki wa gospel. Ukiachia hivyo, pia nyuma alikuwa anafahamika kama comedian mkubwa sana kutokea Bongo. Huyu hapa ni Masanja Mkandamizaji, jamaa ambaye amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz pamoja na washikaji wengine kutokea kwenye Bongo Flava na wengine kutokea kwenye industry ya uigizaji. Kama unafahamu kwa ukubwa zaidi ni kwamba Masanja Mkandamizaji tayari amekwishaoa, na baada ya kuoa mshikaji amepata zawadi ya mtoto wa kwanza kwenye ndoa yake ambaye ni mtoto wa kike. Lakini hii hapa inamfanya anakuwa na watoto watatu kwa sababu kuna mechi mbili za ugenini zilishinda goli 1-1. Well, that's not a big deal sana. Alikuwa akiulizwa kuhusiana na ndoa ya MC Pilipili na wale watu ambao wananyapia nyapia ndoa ya MC Pilipili, akawapasulia mayai kwamba wewe mazee mnamnyapia mke wa watu, lakini MC Pilipili pia usiogope, ukiona mkeo ananyapuliwa kama hivyo, yani watu wanamfuatilia fuatilia, ujue mkali. He, si akaja kukumbuka mbona hata mwanae wa karibu Diamond Platnumz hajaoa, afu sijuzi tu katangaza kuoa. Masanja akajiuliza mwenyewe swali, afu si nimesikia na bosi wenu anataka kuoa? Mtangazaji akajibu ndio, una nini cha kumshauri? Basi Masanja akafunguka, akafunguka, akafunguka we. Na nikimnukuu Masanja alisema, namshauri Diamond Platnumz, bosi wa Wasafi TV, awe mapema, atakuja kuoa waganga wa kienyeji kwa sababu huoi mpaka sasa hivi, na kila mdada nimesikia pale oh, analoga familia yangu. Nataka nikwambie hivi mwanangu, sasa wewe fikiria kama mdada ambaye anataka kuolewa na wewe anaenda kukuloga kwanza, alafu haumuoi, naye unayemchumbia anaenda kukuloga ili umuoe, haumuoi. Mwisho wa siku utajikuta unakaoa kamutu kamganga kienyeji original kabisa. Yani unaoa kamutu unakaweka ndani ndani kunanukia miti shamba tu. Oa mapema mwanangu, wewe unangoja nini? Lakini hakuishia hapo mazee, akaendelea kuongeza, na mimi naendelea kunukuu. Sio lazima afu uoe mtu maarufu, oa mtu tu mwenye jinsia ya kike, tulia, mweke ndani, maisha yaendelee. Alafu aka jamaa kana bahati ya kuaga na vibinti vizuri vizuri, kama kuna yule mtangazaji sijui kutoka kituo gani, alafu kuna yule alikuaga Miss, alafu kuna wale wengine mpaka kuwataja nashindwa kwa sababu sasa hivi level zao ziko juu. Sasa kuoa unasubiria nini? Unatafuta nini? Unatafuta chenye AC? Sasa kama hiyo haitoshi, si akageuza mitutu ya bunduki na risasi kwa Harmonize, Konde Boy, mshikaji ambaye anamiliki rangi nyeupe, musungu, Muitaliano. Akaanza kusema. Alafu Harmonize na mzungu. Oa kama huyo mzungu umemuelewa, ukasimlie Mtwara. Vitu vingine ni neema. Ungebaki Mtwara ungepata wapi huyo mzungu? Ushampata mzungu, oa tupate watoto machotara wenye virangirangi vya kuchanganyika, wenye nywele zilizochanganyika na kizungu na kimtwara. Maisha yanaendelea. Mnabaki kungoja. Mnangoja ngoja nini? Masanja akaendelea kufunguka pia, alikuwa ana mpango wa kufanya maombi kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kutangaza kwamba ataoa mwezi wa pili. Lakini akasema ngoja kwanza nisubirie nisije nikapoteza maombi yangu. Alafu pick it up, Masanja akashtuka kwamba Diamond kaisogeza tena mbele. Lakini ushauri mkubwa kwa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize waoe, wasije wakajikuta wanaoa kina bibi matunguli tunguli, wanaoa kina bibi wana miti shamba, wanaoa na vitu kama hivyo. Sasa wewe unashauri nini kwa Diamond Platnumz? Unaungana na Masanja kwamba Diamond Platnumz aoe kwa mwaka 2019? Drop your comment kisha sisi top 10 day one. Don't forget kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago na kutembelea fan page zetu ya Instagram, Facebook @SamMisago, without forgetting ile ya Twitter ni SamMisago TV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.